Msanii nyota wa Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz amefunguka na kuandika kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana, ambacho ni kuhusiana na kumsajili msanii mpya wa kike kwenye lebo yake WCB Wasafi Classic Baby. Yeah, tushamzoea Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anapenda mafanikio sana na anapenda mafanikio pia ya vijana ambao huwa wanapambana na wanafight na wanakuwa wanataka msaada. Tumeona amewasaidia vijana wengi ambao wako pale WCB, tukimzungumzia Harmonize, tukimzungumzia Rayvanny, tukimzungumzia Mbosso Khan, Lavalava na wengine wengi wengi wengi, amekuwa akiwapush. Sasa imekuwa ni wengi sana akiwapush hata wanawake, japokuwa ni mmoja ambaye anajulikana kama Queen Darleen, lakini pia amesema ana introduce mwanamke mwingine ambaye ni kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ilikuwa ni Januari 18. Msanii huyo aliandika nukuu maneno fulani hivi ambayo alikuwa ameandika kiplani kupitia akaunti yake ya Twitter, nikimzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, aliandika about to introduce a female artist cause I believe women they can if you empower them. Kwenye bracket akaandika nipo mbioni kumtambulisha msanii wa kike WCB kwa sababu naamini wanawake wanaweza wakiwezeshwa. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijinafasi sana na wamekuwa wakimsubiria sana kuweza kujua huyo mwanadada anaweza akawa nani, au kwa kiupande fulani hivi wakasema kwamba anaweza akawa ni Nandy, ila Diamond mwenyewe hajathibitisha hilo. Na pia jambo kubwa zaidi na ni kuhusiana na ukaribu ambao Diamond Platnumz na mwanamama Khadija Kopa, ambaye mpaka sasa kwa kwenye ukaribu ambao kiupande fulani hivi mpaka mimi unanishangaza, so inakuwa inanifanya na naingiza maswali fulani hivi yale ya guess what, huenda akawa ni mtoto wa Khadija Kopa ajulikanaye kwa jina la Zuchu, huenda akapata nafasi ya kusainiwa kwenye lebo ya WCB, kwani kwa kupitia usemo ambao alikuwa amesema pale, wanawake wakiwezeshwa wanaweza, na inaonekana basi huyu mtoto wa Khadija Kopa bado ni mchanga na hajatoa hit yoyote ile, so anatafuta mtu wa kumwezesha. So ni maoni yangu tu na kufikiria fikiria hapa na pale, huenda akawa ni Tanasha nini, you never know. Hebu hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo chini kwenye comment section below, guess what, anaweza akawa nani, then if akatokea ukajua ni nani, so utakuwa umefanya issue moja hivi la maana sana. So ulikuwa nami Prince Mosha katika kupeana mbili tatu zinazojiri mitandaoni. Wewe ni tu Prince Mosha aka Rogers Mosha. Unaweza kunifollow kupitia social networks mbalimbali, kimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu. So hakikisha kwamba pia hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata info mbili kali zinazojiri mitandaoni na kula TB Semana kunako social networks. What's more gonna say? I'm out yo. Bye bye.